Bana, mimi naitwa Msiry Breezy. Hilo ni jina langu la kutafutia chakula, jina la kwenye passport Derrick Msiri. Na juzi kati hapa nimekutana na Banana Zorro Top of Music, akanipa AKA nyingine, akasema kwa sababu ulibatizwa ukaitwa Derrick, sasa mimi nakupa Derry Piero. Kwa hiyo nikalipenda by the way, so na AKA nyingine Msiry Breezy aka Derry Piero. Derry Piero inatokana na Derrick. Nampenda bro. Hey, challenge ipo. Unajua kwa mfano unapofanya kazi na mtu kama Walter, media wanaamini, especially wale watangazaji wanaamini kwamba tayari ukiwa star una hela, si unajua eh? Kwa hiyo unapokuwa unapeleka project zako unakutana na swali, sasa tunafanyaje? Msiri umetuletea hii kazi, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Umeelewa? Kwa hiyo tunafanyaje na video ukate wallet na nini na vitu vingine viende. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi sana, yani kuna kipindi hata mimi na yeye tulikuwa tunagombana, umeshanielewa, kwa sababu kuna vitu naweza kuvifanya kiutaratibu akaona kama mimi nime misbehave labda kwake, umeshanielewa. Kuna vitu ambavyo mimi naweza nikavifanya ama yeye akavifanya, afu mimi nikaona huyu jamaa kama ananiletea ustar na kati mimi bosi wake. Umeona? Kwa hiyo changamoto ni nyingi na hamna kitu kigumu kama kufanya kazi na superstar. Trust me, kuna superstar na mtoto wa kike. Yaani kufanya nao kazi watu wawili inabidi ujipange sana, uwe na moyo wa pekee kabisa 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 ni. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu tulifanikisha, na mimi nilifanikisha, nilivumilia kuvumilia, yalonishinda basi ilibidi tu niachane nayo. Hivyo. Kwa mtu yoyote naweza nikafanya naye kazi, mtu yoyote naweza nikafanya naye kazi as long as tu kwamba mimi kwangu nakuwa na maslahi, haivunji sheria ya dini, haivunji sheria ya nchi, umeona, na vitu vingine kama vile hivyo. So sijaona kwamba kuna tatizo kwa sababu sasa hivi sifanyi tena project na Walter, na simama mimi kama mimi, na Aila ndo nipo naye sasa hivi, na very soon tunatoa track nyingine, umeona. Na cha msingi tu ni kwamba tunapigana ili tutoke na katika haya maisha magumu, tuikimbize njaa makilomita. Kwa hiyo mimi sijaona kama kuna tatizo kwa sababu hii ndio kazi yangu na sina kazi nyingine zaidi ya hii hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu atahukumu sawa, kwa sababu mimi najua namtumikia Mungu. Idris mimi pia nilikuwa kama bosi wake, sijui niseme. Idris ni rafiki yangu tangu yuko BBA, Big Brother. Umeona, yuko kwa Raki, kaenda, karudi, kashukua ushindi, nikatengenezaga show moja inaitwa Usiku wa Msiri. Ilikuwa bonge moja la event, na yeye akaja akanisupport. Umeshanielewa. Baada hapo akawa ananishirikisha mambo yake mawili matatu katika utendaji wake wa kazi, kunipa zile dream zake za kufanya comedy, na mimi mwenyewe kiukweli napenda sana comedy. Nikajikuta tunasapotiana, alafu tukajikuta tunaongea lugha moja. Kwa hiyo baada ya hapo, baada kama mwaka mmoja mimi nikapata nafasi ya kufanya kazi CMG pale, na mimi nikawa producer wake. Yani Idris akija mimi ndo namwandalia show kamili. Umeona, ilikuwa inaitwa Mji wa Burudani, ilikuwa Idris, Feza Case na Tay the Best, my baddest brother, au vipi? Kwa hiyo mimi ndo nikawa producer wao pia. Kwa ukaribu kazidi kuwa mkubwa sana. Oh, baada ya hapo mimi nikawa nime move on pia Clouds, na yeye akawa anapiga mishe zake. Kwa hiyo unakuta yeye sasa hivi anafanya vitu vingine na nasikia pia hata yeye mwenyewe pale hayupo. Kwa hiyo tunakuwa tuko lazy sana na maisha. Si unajua ukishakuwa star, ukishakuwa branding, kwa hiyo unatakiwa uishi sometime kwa wewe unavyotaka, afu uishi na vile wananchi wanavyotaka. Kwa hiyo hatuna tatizo yote na hatujawahi kuwa na tatizo yote. Hata hapa na namba yake naweza kumpigia tukaongea naye. Sikutaka nizungumzie sana mahusiano. Na sitaki kabisa kuzungumzia mahusiano, lakini naomba kila mtu aelewe tu the way jinsi anavyoelewa. Lakini hatujawahi kuwa wapenzi mimi na Diva. Seriously. Diva ni my best friend. Kitu ambacho hajui kwa Diva, Diva ni mshikaji ambaye ana roho nzuri sana, ila ni mshikaji mmoja ambaye pia naye kuishi naye ni kazi, ila ni mshikaji ambaye ana ubinadamu. Divatheboss. Bonge moja la mshikaji wangu, yani ukinitajia washikaji 10, Diva ni wa kwanza, au kama yani zile top 3, kwa sababu ni mtu ambaye nakumbuka moment nyingi sana ambayo tulikuwepo pale kipindi tupo kazini na nini, na ni mtu ambaye aliweza kunifanyia vitu vingi tu, sio vya kimahusiano kama washikaji. Kwa hiyo ni bonge moja la mshikaji wangu, mimi ndo namkumbuka, ila sidhani kama yeye anaweza anakumbuka vitu kama hivyo, lakini mimi nakumbuka sana kwamba ni binadamu, yani katika mabinadamu ambao nilikutana naye, Diva pia naye ni binadamu. Kiukweli waendelee kusupport kwanza kazi ambazo tunazozisimamia Instagram Msiry Breezy au Derry Piero, na cha msingi tu ni kwamba watu washindwe, watu waweze kutofautisha. Kwa mfano sasa hivi napata comment nyingi sana kwamba umeokoka, Umeelewa? Wewe sijui namna gani unafanya hivi, no, ile ni kazi. Yaani mimi nafanya kazi. Hata kama akija mtu wa taarabu, bwana Msiri na kazi yangu hii hapa na hapa, nataka unifanyie kitu fulani, me I can do it. Mtangazaji pia mzuri, na very soon mnaweza kuniona kwa TV, narudisha vipindi vyangu, narudisha show zangu. Umeona, kwa hiyo endeleeni kunisupport. Ila asante sana kwa Harakati za Bongo HZB kwa support, kwa kunitafuta kupiga maneno mawili matatu, lakini nawapenda sana. Shukrani.